Katika siku ya leo ambalo ninaweza kulipa kichwa cha habari, si kujua sheria tu, si kujua sheria tu. Narudia tena, kichwa cha habari, si kujua sheria tu. Kwa nini ninasema si kujua sheria tu? Ndugu zangu, tupo watu wengi ambao tunajua uchamungu jinsi ulivyo. Tupo watu wengi kanisani tunaenda, msikitini unakwenda, unafanya ibada, unatoa sadaka, unaomba, unasujudia, unafanya vyote hivyo. Natamani tukapata kujifunza hili somo, si katika kujua sheria tu. Sasa nataka nikusomea andiko kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 19, ukapate kuweza kujifunza kitu ambacho ndugu yetu mmojawapo anatufundisha mahala hapa. Kwa nini nasema si kwa sheria tu? Nitaenda kusoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 19, nitaanza kusoma mstari ule wa 16. Nalo neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Biblia inasema, na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari za wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akakazia macho akawaambia, kwa mwanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nimekusomea andiko linalomzungumzia kijana mmoja aliyemfuata Yesu na kumuuliza afanye kitu gani ili akapate kuweza kuingia mbinguni. Yesu akaanza naye vizuri kabisa, akamwambia, kijana, ili uweze kuingia mbinguni zishike amri. Sasa yule kijana akamuuliza, Baba, Bwana, amri zenyewe ni zipi? Akamwambia, usizini, usiue, usitukane, waheshimu baba yako na mama yako. Yule kijana akajiinua akajigamba, akasema, Bwana, mbona hizo zote mimi nimezishika? Mbona hizo zote mimi nazijua? Ndugu yangu, kilichoenda kutendeka, Mungu akubariki mtumishi. Ndugu yangu, kilichoenda kutendeka, Yesu akamtazama akamwambia, umepungukiwa na kitu kimoja, umepungukiwa na kitu kimoja. Ni kitu gani alichopungukiwa nacho? Yule kijana akaambiwa, nenda ukachukue mali zako uziuze, alafu uniletee. Yesu alikuwa amelenga mahali ambapo yule kijana tajiri alikuwa ameweka moyo wake, akili yake, fikra yake, mawazo yake, kila kitu chake mahala pale. Ndugu yangu, nisikilize nikueleweshe. Unaweza ukawa unaenda kwenye nyumba ya ibada, lakini biashara yako umeiinua kuliko hata yule Mungu ambaye unamwabudu. Unaweza ukawa unatoa sadaka, lakini umeyainua mavazi ya kidunia kuliko hata Mungu unayemwabudu. Unaweza ukawa unatoa sadaka, unafanya vyote hivyo, Lakini umeamua kuinua mapenzi kuliko kitu kingine chochote ambacho kinamhusu Mungu. Leta utani na neno la Mungu kijana. Mungu anakuambia ya kwamba ingawa na hivyo vitu, ndugu yangu, hivyo vitu unapaswa kuwa makini navyo. Yesu Kristo alilenga mahali ambapo alijua kijana yule aliweka akili yake, aliweka fikra yake, aliweka mawazo yake mahala pale. Yesu alimwambia akauze alivyo navyo, lengo akapate kuweza kuwa karibu naye, lengo akapate kuwa karibu na uwezo wa Mungu, lengo akapate kuwa karibu na uwepo wa Mungu. Na Mungu akapata kusema nenda ukaviuze ulivyo navyo. La saizi baba. Mungu anakuambia, Mungu anakuelekeza. Unaweza ukawa unajua ya kwamba kuzini ni dhambi. Unaweza ukawa unajua ya kwamba uchawi ni dhambi. Unaweza ukawa unajua ya kwamba kuna aina mavazi ni dhambi. Unaweza ukawa unaelewa ya kwamba kuna kitu fulani na jambo fulani ni kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini kuna kitu ambacho kimekukamata zaidi ya kile ambacho unachokifahamu. Ndugu yangu, yule kijana aliambiwa fuata sheria, akakidiriki kusema Bwana, hayo yote mimi nimeyashika. Yesu akagusa mahali ambapo yule kijana aliweka akili, fikra, mawazo, hisia, kila kitu mahala pale. Nikuulize swali ndugu yangu, nikuulize hili swali. Ikiwa Mungu aliye hai atasema atakuchukua leo hii, Mungu aepushe isije ikatokea, lakini Mungu akasema leo ndiyo siku yako ya mwisho kuwa hai pamoja. Mungu akisema akuchukue, utakaposimama mbele yake, ndugu yangu, utaenda kumwambia nini Mungu wako? Ninafahamu sehemu nyingi za biashara. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mfanyabiashara. Kabla ya kufanya biashara, nilikuwa ninaenda kuchukua nguvu za giza. Nilikuwa naendaga kwa waganga, nachukua biashara, naenda kuchukua uganga wangu. Lengo wanaokuja na chuma ulete, wanaokuja sijui na yale mabukula tunasema, lengo akileta hizo fedha zao, fedha zao zisifanye kazi kwenye biashara yangu. Leo hii nimeingia katika kumjua Mungu, nimepata kutambua ya kwamba nikijihusisha na hivyo vitu ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Huenda upo mahala hapa, sijaja kumhukumu mtu. Huenda upo mahala hapa, ulishakwisha kwenda kwa mganga, ukachukua dawa, ukaambiwa hii dawa weka kwenye biashara, usikute umeiweka kwenye meza, labda umeivaa, labda umejifukizia, labda ulikunywa, ukaambiwa hii dawa itakusaidia wewe na biashara yako na kazi yako. Kwa lugha nyingine, ulichokifanya umeinua biashara yako zaidi ya hata yule Mungu alipo. Ndicho hicho Yesu alichokuwa anakizungumzia hapa. Yesu alikuwa hana shida na mali, alikuwa hana shida na fedha. Kilichokopo ni hichi. Yule kijana alikuwa anazijua sheria, alikuwa anajua amri, lakini biashara yake, mali zake aliziinua zaidi ya hata Mungu wake. Ndugu yangu mpendwa, Mungu anakuambia majira yakifika, mimi na wewe tutasimama mbele za Mungu. Mimi ninayekuhubiria, kama sitasimama katika neno, Mungu atanihukumu nishindwe kuingia mbinguni, kama wewe utakavyoweza kushindwa kusimama katika neno. Nikusomee neno. Sikiliza, hili andiko linawahusu watu wote wa mahala hapa sokoni. Natakaswa kwa damu ya Yesu. Hili andiko linawahusu watu wote tulioweza kukusanyika mahala hapa. Ufunuo Yohana sura ile ya 20 mstari wa 11 mpaka mstari ule wa 15. Sikiliza kwa umakini. Neno hili linawahusu Wakristo, linawahusu Waislamu na hata wale wapagani. Hichi ndicho kitakachokwenda kutukuta baada ya maisha haya ya kuuza nyanya mahala hapa, kuuza nguluka, kuuza dagaa, pilipili hoho, biashara hii ya kutengeneza stika kwenye gari. Baada ya maisha haya, hichi ndicho kinachokwenda kutukuta. Neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Ufunuo Yohana sura ya 20 mstari wa 11 mpaka 15 inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahala pao hapakuonekana.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Na hilo ndilo neno la Bwana. Ndugu zangu, kuna siku inakuja, kuna masaa yanakuja ambapo ndugu yangu mpendwa, mimi pamoja na wewe tutasimama mbele za Mungu. Kuna siku na saa inakuja ambayo mimi pamoja na wewe tutapaswa kusimama mbele za Mungu, tupewe hukumu ya maisha yetu. Sasa Mungu anakuambia, unaweza ukawa una matendo mazuri ya kuweza kusaidia watu, kusaidia maskini, kusaidia yatima. Jirani yako akiwa na shida, unaenda kumsaidia jirani. Kukiwa na msiba, unakimbilia kwenda kuchimba kaburi. Kukiwa na msiba, unakimbilia kuchukua chepe kutupa. Kukiwa na hiki na kile, unafanya hayo yote. Mungu anakuambia, Mungu anatuambia ya kwamba kuna siku na saa mimi na wewe tutakaposimama mbele za Mungu, Mungu atatuhukumu kwa matendo ambayo mimi na wewe leo hii tunachukulia kwa wepesi. Leo hii kuna matendo ambayo tunachukulia kwa wepesi. Wapo watu wanaokwenda kanisani, wapo watu wanaokwenda misikitini, lakini bado wameshindwa kujitenga na kitu kinachoitwa pombe. Unakunywa double kiki, unakunywa nini nyingine niseme, Safari Lager, Pilsner unakunywa, Kilimanjaro unakunywa, unasema ni mcha Mungu, kanisani unakwenda, msikitini unakwenda, lakini ndugu yangu unashindwa kujitenga na sigara, unashindwa kujitenga na bange, unashindwa kujitenga na ugoro. Sawa, unajua kwenda kanisani kuna maana, unajua kumtolea Mungu sadaka, unajua kufanya hiki, lakini vipi kuhusu sigara? Vipi kuhusiana na bange? Vipi kuhusiana na pombe? Wapo wengine wengi wanakwenda kwenye nyumba za kuabudu, lakini wanajihusisha na kitu kinachoitwa uzinzi, kitu kinachoitwa uasherati. Unakuta ndugu yangu umeoa, ndugu yangu na mke, ama ndugu yangu na mume, lakini umeamua kutoka nje ya ndoa. Leo hii unatembea na mwanamke mwingine huko, leo hii unatembea na mwanaume mwingine huko. Sikia nikwambie, Mungu ni mwenye haki. Sawa, unajua ya kwamba hiki na hiki ni dhambi, lakini kwa tendo hilo litakupelekea kukosa kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni. Leo hii kijana mwenzangu, leo hii dada yangu, binti yangu, ama sijui ni nani niseme, kitu kinachoitwa tendo la ndoa, wewe unajihusisha na hicho kitu kinachoitwa tendo la ndoa wakati upo nje ya ndoa. Huo ndio unaoitwa uzinzi wenyewe. Huo ndio unaoitwa uzinzi wenyewe. Yaani hujaolewa, hujaoa, alafu unajihusisha na tendo la ndoa. Sawa, unaenda kanisani, sawa, unatoa sadaka, sawa, unaimba kwaya, sawa, unafanya hiki, lakini kwa tendo hilo, ndugu yangu mpendwa, utaikosa mbingu kwa sababu ya kushindwa kujitenga na hilo jambo. Sikia, nimekusomea Mathayo 19. Kijana alimfuata Yesu akamwambia, Bwana, nifanyeje ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, unazijua amri? Yule kijana akaambiwa, nazijua na nazishika. Yesu akamwambia, umepungukiwa na kitu kimoja. Akaambiwa, kauze vitu ulivyokuwa navyo ukawagawie maskini, alafu unifuate. Yule kijana alihuzunika kwa sababu alitia moyo wake, aliweka nafsi yake, aliweka kila kitu chake, akapatia mali zake ule moyo. Sikia, leo hii ndugu yangu, unaoweza kusema kwamba Mungu anakujua, anakufahamu, lakini ikiwa unajihusisha na mavazi yasiyo na utukufu mbele za Mungu, unajihusisha na mienendo ambayo iko kinyume na mapenzi ya Mungu. Nizungumze jambo moja ambalo vijana wenzangu wengi ninapata nao shida. Wengi nikiwagusia hili jambo, vijana wenzangu wanaanza kuniona kana kwamba mimi nimepotoka.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, msinyoe denge. Biblia inasema usinyoe denge. Nini maana ya denge? Maana yake ni rahisi, sisi tunaita kiduku, ama kusema kunyoa huku pembeni, yaani kichwa hapa juu unaacha kibagalashia cha nywele, alafu huku pembeni unakwangua. Sio mimi, Biblia inasema usinyoe denge. Sawa, unaenda kanisani, sawa, unatoa sadaka, sawa, unaimba, sawa, unafanya hiki, sawa, unasaidia, lakini ndugu yangu, kwa kunyoa kwako pembeni nywele zako, hapo tayari Mungu atakuangalia na kusema, kijana wangu, umeshindwa kutii, umeshindwa kuenenda katika neno. Nataka nikwambie ndugu yangu, duniani tumekaa kufurahishana sisi kama sisi. Duniani tumekaa kuonyeshana mimi ni mcha Mungu. Duniani tumekaa, ndugu yangu, uniangalie, nina kitambaa changu hapa, nimevaa suti, uniangalie unione mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa ndugu zangu Waislamu, duniani tumekaa wanaume kuvaa kanzu. Duniani wanawake wamekaa kuvaa sketi ndefu kwa wanawake wa Kikristo kuweza kujistiri. Tunaonyeshana, tunaonyeshana, lakini kuna vitu ambavyo Mungu anaviona, mimi na wewe hatuonyeshani. Unajua, nikawa nimiko mahali, nikawa ninasikia watu wanasemaje, yani ingawa ni kwa mwanamke ama unakubali, unaridhia mwanaume anafanya jambo hilo, alafu unadiriki kusema mashoga wote wafe, mashoga wote wateketezwe. Wewe unajihusisha na hilo kitu, wewe unafanya hilo jambo, alafu leo hii unawahukumu wengine nje ya vile ambavyo Mungu anavyoangalia. Sikia, sisemi ya kwamba wanachokifanya ni sawa, na wala siwezi kusema ya kwamba unachokifanya kiko sawa. Mimi nimekuja hapa kukuambia, kukuelekeza, tujirekebishe, tutengeneze mimi na wewe, la hatimaye tusipate kukosa kuingia mbinguni. Si katika kujua sheria peke yake, si katika kujua amri peke yake ikaweza kutusaidia tukaingia mbinguni. Unajua, mimi nilikuwa ninawajua watu, ndugu zangu, ukiwaangalia wanavaa smart, yani wanavaa smart, wanavyoongea wanaongea kawaida, yani huwezi ukamzania mtu fulani yuko hivi, lakini huyo huyo mtu anajihusisha na matendo ya ajabu kweli kweli. Yani ukimwangalia unaona picha ya uchamungu, lakini nyuma ya pazia kuna kitu kilichokuwa nje ya uchamungu. Sasa Mungu anatuambia tusiporekebisha hatutaweza kuuona ufalme wa mbinguni. Yesu Kristo akawa akitoa mafundisho yake, akawaambia wanafunzi wake, itakuwa ni vigumu mno kwa mtu kuweza kuingia katika ufalme wa mbinguni akiwa na mali, akiwa na fedha. Sasa kwa kusema hivyo, si kana kwamba Yesu ndo anasema tusifanye kazi, hapana. Biblia hapo hapo inasema asiyefanya kazi na asile. Biblia inakazia asiyefanya kazi na asile. Sasa ndugu yangu sikiliza, unaweza ukawa unafanya kazi alafu hiyo kazi yako ukaifanya ikawa chanzo cha kukudidimiza wewe kuingia motoni. Unaweza ukawa unafanya kazi lakini kazi yako ikawa chanzo cha kukuangamiza usipate kuingia katika ufalme wa mbinguni. Yesu Kristo anatamani, anapenda mimi na wewe tuingie mahala pale, lakini kama hatutaweza kukaa katika mapenzi ya Mungu, itakuwa ni ngumu mno kwetu kuingia mahala pale. Ndugu yangu, natamani nikapate kukuelekeza. Yesu Kristo, ingawa mimi na wewe tumetenda dhambi, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu Kristo, ingawa tumeenenda kinyume na Mungu, Yesu ndiye aliyelipa fidia kwa ajili ya dhambi zetu. Unaweza ukadiriki leo kusema, ndugu zangu, ya kwamba mimi siamini kwamba Yesu alikufa. Mimi naamini ya kwamba haya yote yametengenezwa na wanadamu tu, wazungu wameleta hizo dini mahala hapa. Unaweza ukawa upo katika dini hata ya Kiislamu pia ukasema Yesu Kristo hakufika msalabani. Mimi nataka nikwambie jambo hili moja, ndugu yangu. Mungu anatuambia kupitia neno lake. Nikusomee ile andiko katika Biblia, kitabu kile cha Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 16, nitasoma mpaka mstari wa 18. Biblia inasema kama ifuatavyo: Yohana sura ya 3 mstari wa 16 hadi 18 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mpendwa, nataka nikwambie Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Yesu Kristo alikubali kutema mate kwa ajili yangu mimi pamoja na wewe. Yesu Kristo aliridhia kuvuliwa nguo, kudhalilishwa kwa ajili yangu mimi pamoja na wewe. Yesu Kristo alikubali kudhihakiwa, lengo mimi pamoja na wewe tukapate kuweza kusamehewa maovu yetu. Ndugu yangu, ni rahisi leo hii kukataa. Ni rahisi mno leo hii tukasema hapana, sitaki kumkubali Yesu, sitaki kuamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu. Ninaomba nikupe mtiririko huu, ninaomba nikuelekeze hili jambo, alafu utafakari, alafu ufikirie, alafu uangalie, je, Yesu Kristo anafaa kufuatwa ama kuto kufuatwa? Na kuelekeza kitu hichi hapa. Ndugu yangu, Mkristo kwa Muislamu, zamani za kale Mwenyezi Mungu alimwambia Musa katika Torati, mimi pamoja na wewe hatutaweza kuingia katika mahali panapoitwa mbinguni tukiwa na dhambi. Mungu akamwambia Musa ya kwamba ili mtu akapate kuifuta ile dhambi aliyoifanya, ili mtu akapate kuifuta ile dhambi aliyoweza kuifanya, Mungu akasema mimi na wewe tulilazimika kutoa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Hili jambo dini ya Kikristo inakubali. Hili jambo dini ya Kiislamu inakubali, ya kwamba nyakati za kale, nyakati za Musa, tulikuwa tunalazimika tutoe sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini leo tunaenda kanisani, lakini leo unaenda msikitini, hautoi sadaka ya mnyama, haumpelekei mchungaji, haumpelekei shehe, haumpelekei sijui padri, haumpelekei sijui imamu akapate kuweza kuchinja mnyama kwa ajili ya dhambi zako. Imekuwaje iwe hivyo wakati Mungu amelazimisha, Mungu ametaka, Mungu alipenda mimi na wewe tutoe sadaka kwa ajili ya dhambi zetu? Imekuwaje leo hatutoi sadaka kwa ajili ya dhambi zetu? Imekuwa hivyo kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Mungu alichokuwa anakiangalia ni ile damu iliyokuwa inamwagika katika ardhi. Mungu alichokuwa anakiangalia ni ile damu iliyokuwa inamwagika, ndiyo anachukulia ule ndio sehemu ya kupokea msamaha. Nikusomea andiko hili. Kabla Yesu Kristo hajaenda kuuliwa msalabani, akatamka maneno haya. Sikiliza, kitabu kile cha Mathayo sura ile 26 na mstari ule wa 28. Biblia inasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Narudia tena, Yesu Kristo akasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alichokisema ni hichi: zamani mlikuwa mnalazimika kuchinja wanyama ili mpokee msamaha wa dhambi. Yesu akasema hamna haja tena ya kuchinja wanyama, mimi ninaitoa damu yangu kama sehemu ya agano jipya, ili ukiitumia damu yangu unasamehewa dhambi zako. Ndugu yangu Mkristo, nisikilize. Kama hujaokoka na unaenda mbele za Mungu kuomba msamaha, ndugu yangu Muislamu nisikilize, kama hujampokea Yesu Kristo na unaenda mbele za Mungu kuomba msamaha, Mungu atakachoangalia ni kitu gani ulichokibeba kwake kama sehemu ya sadaka kwa ajili ya ile dhambi uliyoifanya. Unaweza ukasema, Mungu wangu nisamehe, nimezini, nimetukana, nimeiba, sijui nimefanya hiki, nimefanya kile. Lakini kama hujamkubali Yesu, hujaokoka, kama hujampokea Yesu, ndugu yangu, Mungu atakachoangalia, anaangalia sadaka yenye kuambatana pamoja na wewe ili ukapate kupokea huo msamaha wa dhambi. Kama Yesu Kristo hujamkiri, kama Yesu Kristo hujampokea, kama Yesu Kristo hujamwamini, Kila unapokwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, ninaomba msamaha, nimekosea, nimefanya hiki na kile, nimefanya hili na lile. Kwa kuwa umeshindwa kumkubali Yesu Kristo mbele za Mungu, msamaha wako unashindwa kupokelewa kwa sababu huna sadaka, huna cha kumwonyesha Mungu, huna cha kukiweka mbele za Mungu ili ukapate kusamehewa dhambi ulizozitenda. Ndugu yangu, ni wangapi tuliowatanguliza makaburini kwenda kuwazika? Ndugu zangu, ni wangapi tuliowatanguliza kule makaburini tukashusha majeneza yao kule? Ndugu zangu, ni wangapi ambao wamepoteza maisha yao katika ajali? Ndugu zangu, ni wangapi waliamini wangeweza kuiona kesho yao, lakini ikafika makati wakashindwa kuiona? Ndugu zangu, tumewazika ndugu zetu wangapi? Tumewalilia marafiki zetu wangapi? Kwa nini mimi na wewe leo hii tuko hai? Jiulize, tafakari, fikiria, waza, kwa nini tuko hai mpaka leo? Nawaambiaga watu, mama zangu ambao mmeweza kujifungua watoto, mama zangu ambao, ama niseme dada zangu mlioweza kupata watoto, kile kitanda ulichopanda pale leba, kuna mwenzako katika kujifungua kama wewe alifariki, alishindwa kutoka pale. Wewe ulienda ukajifungua salama, Mungu akaamua kukuletea mtu mpaka ofisini kwako, lengo kapate kuweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Ndugu yangu, Yesu alikufa kwa ajili yako. Yesu alikubali kudharauliwa kwa ajili yako. Yesu alikubali kudhihakiwa kwa ajili yako. Yesu alikubali kuvuliwa nguo kwa ajili yako. Lengo utakapoenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, naomba unisamehe, Mungu akapate kukusamehe. Ndugu yangu, hiari ni yako, maamuzi ni ya kwako. Mungu hakulazimishi kumwamini Yesu, lakini Mungu anatuma watu kuja kwako kukuambia, ingawa umetenda dhambi, ingawa umeenenda kinyume naye, ingawa umefanya mambo yaliyokuwa kinyume naye, bado unayo nafasi ya kutubu dhambi na hatimaye ukapata kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kama neno hili ulilohubiriwa limekugusa na wewe unaona haja ya kuweza kufanya badiliko katika maisha yako, natamani ndugu yangu ukapate kufanya maamuzi haya yaliyo sahihi ya kumkubali Yesu Kristo, ya kutubu dhambi zako, ya kumwamini huyu Yesu, na hatimaye siku ile itakapofika usije ukajuta, bali uingie katika uzima milele. Sikia nikwambie ndugu yangu, siku ile utakaposimama mbele za Mungu, Mungu hatakuuliza hivi wewe ni Mroma. Mungu hatakuuliza hivi wewe ni Mpentekoste. Mungu hatakuuliza hivi wewe ni Msabato. Mungu hatakuuliza wewe upo kwenye dini gani, wewe ni Mkristo. Mungu hatakuuliza wewe Muislamu. Mungu hatakuuliza, yani hutaulizwa hayo maswali. Sisi ndio tunaobaguana hapa duniani. Sisi ndio tunaoletana mambo ya ajabu hapa duniani. Siku ile utaulizwa, je, umemkubali Yesu Kristo? Je, uliamini ulipoambiwa? Je, ulitubu dhambi zako? Je, uligeuka katika mwenendo wako? Ndiyo hayo utakayoulizwa. Na kama utakuwa umeshindwa kumkubali Yesu Kristo, ndugu yangu, majonzi na masikitiko ya wanawasubiria wale wote watakaokuwa wameshindwa kumkubali Yesu. Majonzi na masikitiko yanawasubiria wale wote ambao wamedharau neno la Mungu, kuambiwa ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yao. Mungu anakuambia ikiwa mkono wako utakukosesha ukapata kushinda kuingia mbinguni, ni heri ukaukata kuliko kutupwa katika jehanamu ya moto. Mungu anakuambia ikiwa jicho lako litakukosesha kuingia mbinguni, ni heri ukaling'oa kuliko kukosa kuingia mbinguni ukaishia katika jehanamu ya moto. Mungu anakuambia ikiwa mguu wako utakuzuia kuingia mbinguni, ni heri ukaukata kuliko kuingia katika jehanamu ya moto. Ndugu yangu, sikia, umeota kiburi cha uzima sababu ya biashara, kwa sababu ya kazi, unafanya jambo ambalo unajiaminisha uko sahihi, kumbe Mungu akikuangalia anakuona binti yangu, anakuona kijana wangu, anakuona mwanangu, hujakamilika. Yesu hujampokea, hujaamua kutubu, hujaamua kurekebisha. Sikia nikwambie, Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu mimi na wewe, lengo tusamehewe dhambi. Hiari iko juu yetu, tumkubali huyu Yesu ama tumkatae.
Kama utamkubali utakuwa na heri, kwa sababu utakuwa umefanya maamuzi yaliyo sahihi. Lakini kama utamkataa, ndugu yangu, ninakwambia majuto yanayokusubiria ni heri usingelizaliwa. Maana Biblia yenyewe inasema siku ile watu watayalaani matumbo ya mama zao. Yaani watu watalaani matumbo ya mama zao kusema hivi hivi, kwa nini mama yangu amenizaa? Kwa nini mama yangu amenizaa? Utamtusi mama yako, utamlaani kwa sababu ya maumivu utakayoyapata kwa sababu ya leo kumkataa Yesu Kristo, kuamua kung'ang'ania kile ambacho naamini kiko sahihi. Kama neno hili ulilohubiriwa limekugusa na unasikia haja ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, ukapate kutengeneza, ukapate kumkiri Yesu, ukapate kuokoka, ukapate kuanza upya, nataka nikuongoze kitu kinachoitwa sala ya toba. Sala hii ya toba, ndugu yangu, sio lazima mpaka upaze sauti yako jirani akusikie. Sio lazima mpaka, ndugu yangu mpendwa, ukapate kuweza kumfanya mtu mwingine akapata kusikia kwamba unachokifanya ni nini. Sala ya toba, ndugu yangu, unaweza ukaifanya moyoni mwako na Mungu anaisikia. Mungu anaona kwamba huyu kijana wangu, huyu binti yangu ameamua kumkubali Yesu, ameamua kutubu, ameamua kuanza upya, ameamua kuanza na Yesu Kristo. Kuanzia leo ameamua kumpokea Yesu na ameamua kuanza upya maisha yake. Kama umeguswa na unaona haja ya kumpokea huyu Yesu Kristo na kuanza upya katika huyu Yesu, utaenda kufuatisha maneno haya pamoja na mimi. Sio lazima mpaka jirani yako akusikie. Unaweza